Leo tuko na top 3 katika mwaka 2025 na hapa tunazungumzia nusu muhula, yani katika miezi 6 na kushuka chini. Basi hapa tuko mwezi wa tatu ambao unaweza nikasema kwamba ni robo mwezi kuweza kutimiza ile miezi 12, yani katika listi ambayo huwa ni lazima tuweze kuipitia, basi ni kwa wale warembo na wanadada ambao wamekuwa wakipendeza na kuvutia zaidi katika aina ya mtindo wa kuvaa magauni ya kupendeza katika siku tofauti tofauti, na kiuhalisia katika mwaka 2025, yani ikizungumzia kuanzia mwezi wa tatu na kushuka chini, yani top 3 ya wanadada ama warembo ama unaweza kawaita wana mitindo, basi bila shaka acha maua yao tuwape, na hii hakika wanastahili kwa warembo walioweza kupendeza zaidi kwa mwaka 2025 na pia hata katika swala zima la gharama zilizo kutumika katika aina za nguo ya mitindo yao. Sasa kwa nafasi ya kwanza bila shaka iko wazi, dada yetu Hamisa Mobetto ameweza kuchukua nafasi hiyo, mke halali Aziz Ki. Bila shaka kama unavyoweza kuliona vazi lake limekuwa ni vazi ambalo limekuwa lenye ubunifu, na hakika tukijaribu kuangalia mazingira ya kufuatilia bei, basi unaambiwa thamani ya nguo aliyoivaa Hamisa Mobetto, yani almost kabisa kimasiara, unaweza ukazani ni utani, lakini ni nguo iliyoweza kugharimu zaidi ya shilingi milioni 5, ambapo bila shaka imeweza kumtoka dada yetu Hamisa Mobetto. The second choice kwa mwaka 2025, yani katika robo muhula, basi bila shaka si mwingine ni dada yetu Zuhura binti Zuchu, pisi ya Chibaba Mwamba Nasib Abdul. Hapa Mwamba ameweza kupata dodo lake na kwa gharama aliweza kuitumia katika vazi ambalo limeweza kutrendi kwa Zuchu katika akaunti yake ya Instagram, na lilikuwa ni vazi ambalo lilipenda sana, huku akiweza kupiga baadhi ya picha tofauti tofauti akiwa na mpenzi wake Chibaba wake Diamond Platnumz, na kiuhalisia kutoka kwa watu wa karibu kama kina Aristote, lakini pia na watu ambao wamekuwa karibu sana kuweza kufuatilia ni nini kinachoendelea kwenye upande wa mavazi. Tena vazi hili akiwa ameweza kumdesign Noel OGTZ ambaye huyu amekuwa ni mwanamtindo anayependa kumdesign Diamond pamoja pia na Chimama Zuchu, na unaambiwa vazi hili limeweza kutake over kama shilingi milioni 3 na nukta zake, ambaye kwa sasa ameweza kuchukua nafasi yetu ya pili katika top 3 ya wanawake na warembo walioweza kutisha katika mavazi ya magauni kwa mwaka 2025 katika robo muhula, ili mradi kuweza kufikia ile miezi 12 na kuhakikisha kwamba nani atakuwa the best katika miezi yote hiyo kwa kuweza kupendeza. Na mrembo mwanadada wa mwisho kabisa si mwingine, acha tumpe maua yake, tuachane na ukivuruge wake, lakini twende katika lengo na uhalisia. Gigy Money ameweza pia kutake the lace. Kiuhalisia ameweza kupendeza na vazi lake, ubunifu wake na hata pia picha zake alizoweza kuzionyesha zimeonekana kabisa kwamba zimefunikwa na gauni hili jekundu ambalo bila shaka pia na yeye aliweza kutisha nalo katika ule mwezi wa Valentine. Sasa kiuhalisia katika upande wa bei bwana, kiuhalisia ni zaidi ya shilingi milioni 1, lakini sio milioni 2, yani inacheza kwenye milioni 1 katika vazi ambalo alivyoweza kuliagiza na kuweza kulimiliki. Yani kiuhalisia ni gauni ambalo limekuwa ni lenye mvuto kwa siku ya Valentine. Sema tukutane kwenye comment na top 3 yetu ndio ipo kama hivyo, Hamisa, Zuchu na dada yetu Gigy Money.